Mwongozo.
Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tukiwa hapa bungeni, bunge lako tukufu, natakiwa pia kuwepo na kiongozi wa shughuli ya serikali bungeni. Lakini tangia tumeanza hapa kuanzia asubuhi, hamna kiongozi wa shughuli ya serikali bungeni. Naweza kaitokeza hoja yoyote pale akashinda kujibu. Mheshimiwa Spika, kwa naomba mwongozo wako.
Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Esther Matiko hapa ameomba mwongozo kwamba serikali haina uongozi bungeni. Sasa naona kuna aliyejitolea na amekimbia kwa mbio ambazo kwa kweli angeweza kushinda riadha. Kwa hiyo sawa, ameenda hapo kuwakilisha kiongozi wa shughuli za serikali bungeni. Kwa hiyo tunaendelea waheshimiwa wabunge, lakini nafikiri hoja ya msingi itakuwa imewafikia. Kipindi hiki ni cha bajeti ya serikali, mkiwa mnaliomba bunge liidhinishe fedha za matumizi. Mkiwa hampo humu bungeni inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo Mheshimiwa Matiko, serikali ipo bungeni kwa maana ya mawaziri wapo hapo, si wote lakini wapo, na wengine sina hakika sana kwa siku kama ya leo kama hawapo Dodoma, lakini nadhani ni kwa utaratibu ambako mmejiwekea wenyewe. Kila waziri anaingia muda anaotaka, si lazima awepo bungeni. Sasa hayo mimi siwezi kuingia huko, lakini ni utaratibu mbovu kwa sababu leo ni siku mnayohitimisha bajeti ya serikali. Kwa hivyo ni muhimu kuwepo bungeni. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini, sasa ulize swali lake.
Swali la mbunge linauliza, je, lini serikali itaipatia vitendea kazi kama magari, majengo na shajala wilaya ya kipolisi ya Mlandizi jimbo la Kibaha Vijijini? Naibu Waziri Daniel Sillo anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Spika, serikali inatambua uhaba wa majengo ya ofisi, vitendea kazi na nyumba za makazi ya askari katika kituo cha polisi cha Mlandizi. Tathmini kwa ajili ya ujenzi wa ofisi za uchunguzi wa kisayansi, intelijensia ya upelelezi imeshakamilika na kiasi cha fedha cha shilingi milioni 82 kinahitajika. Pia kiasi cha fedha cha shilingi milioni 232,590,000 inahitajika kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa nyumba mbili za makazi ya askari za familia sita. Fedha hizo kiasi cha jumla ya shilingi milioni 314,590,000 zimetengwa kwenye bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 24/25. Kwa sasa kituo cha polisi Mlandizi kina gari moja na pikipiki mbili. Pindi magari 122 yaliyoagizwa na serikali kwa ajili ya wakuu wa polisi ya wilaya yatakapowasili, kituo cha polisi cha Mlandizi pia kitapatiwa gari. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Michael Constantine Mwakamo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza Mheshimiwa Spika, kwa masikitiko makubwa, ili swali ninalirudia leo karibu mara ya pili sasa au ya tatu, na majibu ya serikali ni haya. Sasa naomba nijue kutoka kwa serikali kwamba nini tamko la uhakika kabisa kwamba pesa hizi zitafika na kuweza kutekeleza au kuondoa changamoto hizo ambazo nimezieleza. Na swali la pili, pale hili gari ambalo nalitaja ni moja, kwa ufupi jamani, lile ni lori la mizigo. Kwa hiyo ni kazi sana askari kufanya doria kwenye maeneo ambayo yanaendelea na ujenzi kule Kwala, kule kwenye kongani ya viwanda ya Modern Park Industry na maeneo mengine ya eneo la jimbo la Kibaha vijijini. Sasa nataka nijue hizi gari ambazo zimeahidiwa ni lini zinafika na wapi wanazikabidhia ili niweze kushuhudia zikitolewa na wananchi wakipata huduma katika maeneo hayo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Michael Mwakamo, mbunge wa Kibaha Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tamko la hakika ni kwamba ili kudhihirisha kwamba tumechukua hatua, Mheshimiwa Spika, kwanza tulifanya tathmini ya mahitaji ya majengo hayo ambako kama nilivyosema tumetenga fedha. Hatua ya pili kutenga fedha kwenye bajeti hii ya mwaka wa fedha unakuja 24/25. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa kuwa tumechukua hatua kufanya tathmini, tumetenga bajeti. Naomba nimtoe wasiwasi kwamba sasa tunaenda kutekeleza miradi hii kama ambayo tumeainisha. Na swala la pili, Mheshimiwa Spika, kuhusu magari, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tayari tumeshaagiza magari 122 kwa ajili ya ma-OCD wote nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa Kibaha pia gari mtalipata kwa ajili ya kituo cha polisi cha Mlandizi kama ambavyo umeomba. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, nimewaona, narejea tena maswali moja kwa moja kwa Mheshimiwa Naibu Waziri. Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Wilaya Tanganyika haina gari la polisi. Ni lini mtapeleka kwenye kituo cha polisi cha wilaya Tanganyika gari?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwa jibu la msingi, tayari serikali imeshaagiza magari 122. Kwanza tulishatoa magari 71 kwa OCD hapa nchini, na sasa wakati wote anaingia magari 122 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila OCD katika nchi hii anapata gari kwa ajili ya kulinda mali za wananchi na usalama na mali zao.
Mheshimiwa Hussein Omar, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwenye haya magari ambayo unasema ume